Kwa hiyo tunahamasisha sana watu kutoka sehemu mbalimbali za taifa letu waje wawekeze katika eneo letu, na kwa hakika tumesema ni muhimu sana kwa sababu ziwa hili lina fursa zake. Anza kuangalia kutoka kote huku, wote huu ni ukanda, ni beach, na beach hii is the best. Hapa ni beach best. Tunatoka upande wa kijiji kimoja tunaelekea upande wa kijiji kingine zaidi ya kilomita 50 kutoka upande wa Matema kuja kata Lusungo kuelekea mpaka maeneo mengine. Sasa ukiangalia kwa mbele hapa utaona pia kuna uwekezaji wa hoteli kubwa pamoja na makazi, na ukiangalia pembeni kuna mifugo pamoja na masuala ya kilimo cha mihogo. Kwa wale wote wanaotaka kuja kuwekeza mihogo, basi hapa karibuni sana. Naomba sana wakaribishe sana Watanzania na wananchi wote. Hapa tuna survey namna kuweka miundombinu ya umeme, miundombinu ya barabara, na kwamba tunataka tuconnect mpaka upande wa Malawi ili angalau sera ya uwekezaji anayohamasisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi iweze kutimizwa vizuri. Kwa karibuni sana watu wa mabenki, njooni huku muone. Karibuni sana watu wa viwanda, njooni huku muone. Karibuni sana watu wa kilimo, njooni huku muone. Karibuni watu mnaotaka kuwekeza masuala ya viwanda vya kuchakata minofu ya samaki. Kwa hiyo ukiangalia hapa ziwa lote hili limejaa samaki, lote hili limejaa samaki, samaki watupu. Sasa labda tugeuzie kidogo pale kwa ndugu Fons. Ule ni uwekezaji mojawapo ambao nitataka muonyeshe Watanzania muone namna uwekezaji ulivyo imara na namna uwekezaji ulivyo bora. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni sana Mbeya, karibuni sana eneo la Kyela, karibuni sana Ziwa Nyasa, ili tuweze kupata utalii mzuri kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asanteni sana.